Hii ni Amare TV. Karibu katika tetesi za usajili leo Jumatano ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2020. Huko Ulaya tunataka tuwazungumzie Magalhaes, tumzungumzie Havertz, tumzungumzie Dybala, Pogba, Doucoure pamoja na Costa. Arsenal ina matumaini ya kukamilisha makubaliano ya pauni milioni 22 kwa mlinzi wa Lille Gabriel Magalhaes, na pia Everton na Napoli pia wanamnyatia mchezaji huyo raia wa Brazil mwenye miaka 22. ESPN inatueleza hayo. Tunaona Bild pia inaeleza Chelsea inakamilisha makubaliano ya mchezaji wa Bayer Leverkusen Kai Havertz mwenye miaka 21 ndani ya siku 10 zijazo. Raia huyo wa Ujerumani anataka kuhakikishiwa makubaliano ya miaka 5 pale Chelsea pale Stamford Bridge. Juve huenda ikamtumia mshambuliaji Paul Dybala mwenye miaka 26 kama sehemu ya makubaliano ya Manchester United kumrejesha Paul Pogba katika ligi ya Serie A. Raia wa Argentina Paul Dybala anasalia katika klabu hiyo ya Juventus. Wakati huo huo tunamuona Man United inamfuatilia winga Brazil na Juve Douglas Costa. Haya tunayapata katika Sky Sports. Watford imekataa kitita cha kwanza kutoka Everton kwa ajili ya kiungo wakati Abdoulaye Doucoure. Tunaona kwamba Hornets inataka kima cha pauni milioni 25 kwa mchezaji huyo raia wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25, 27 kumradhi. Hiyo tunapata kutoka katika Standard. Lazio inafikiria kumnunua kiungo wakati wa West Ham na Brazil Felipe Anderson mwenye miaka 27 baada ya David Silva kuwachezea shere dakika za mwisho mwisho hivi. Hiyo tunaipata kwenye Star. Chelsea itafanya mazungumzo na kiungo wakati Conor Gallagher huku Newcastle na Crystal Palace zote zikionyesha nia ya kumsajili msimu uliopita. Hatuoni msimu huu wana nini cha kutueleza. Lakini Burnley inafanya mazungumzo ya kumsajili kiungo Anges Baptiste Santa Maria, raia wa huko Ufaransa mwenye miaka 25. Alikuwa gumzo kwa sababu ya kitita cha pound milioni 12 na Aston Villa mwaka jana. Hiyo tunaipata katika RMC Sport kupitia Daily Mail. Aha. Brighton inasema nahodha Lewis Dunk mwenye miaka 28 na mlinzi Benny White mwenye miaka 22 watasalia katika klabu hiyo. Dunk amehusishwa na Chelsea huku Leeds ikiwa inataka kufanya mazungumzo naye Benny White. Hiyo tunaipata katika Talksport au Talksport tunaweza sema. Aston Villa ina imani kubwa ya kuendelea kuwa na kiungo wakati Douglas Luiz mwenye miaka 22, raia huyo wa Brazil alikuwa amehusishwa na kurejea Etihad, yani Manchester City. Express na Stars zinaeleza juu ya swala hilo. Aha, tunaona kwamba Sheffield United inafikiria kutoa ofa ya mkopo kwa mlinda mlango wa Manchester United Dean Henderson mwenye miaka 23 licha ya kukubaliana kwa kitita cha pesa cha uhamisho na Bournemouth kwa ajili ya Aaron Ramsdale mwenye miaka 22. ESPN wanazungumzia swala hilo. Norwich inamlenga West Ham mshambuliaji wa Jordan inamlenga West Ham mshambuliaji Jordan Hugill mwenye miaka 28. Mail inazungumza juu ya Jordan Hugill huyu ambaye anahitajika kutoka huko West Ham. Lakini pia Southampton inafanya mazungumzo na Schalke ya Bundesliga juu ya makubaliano ya pound milioni 20 kwa kiungo wakati wa Marekani Weston McKennie mwenye miaka 21. Hii tunaipata kutoka Sky Sports. Fulham na Crystal Palace ambazo zimepandishwa daraja tu hivi karibuni zina nia ya kumsajili mshambuliaji wa Peterborough raia wa Ivory Coast Siriki Dembele mwenye miaka 23. Hizo ndio nia na tetesi za usajili huko barani Ulaya mwaka huu wa 2020 katika mwezi wa Agosti tarehe ya 19. Asanteni kwa kusikiliza, karibuni tena wakati mwingine. Hii ni Amare TV. Asanteni sana.